Hujambo mwananchi, bila shaka heri nyingi zipo kwako na zitaendelea kwa kwako kwa kuwa umechagua klabu ya taifa Young Africa. Hapa ni Avic Town, nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe hapa Avic Town, ikiwa Young Africans senior team mecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Africans Under 20. Mengi ya kuzungumza hapa ikiwemo pia kujua ratiba ya timu ikoje weekend hii na namna ambavyo tunakwenda kwenye mchezo wa kimataifa, habari zitakuwaje? Ali Kamwe huyu hapa. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Uko vizuri bwana.
Mwili unakuja semaje?
Ah.
Mwili unakuja.
Raha za Yanga lazima unenepe bwana. Niambie.
Unaziangalia kila wakati.
Eh bwana.
Ratiba zikoje? Nieleze hiki kinachoendelea hivi sasa, lakini pia watu wananchi wanatamani kujua namna tumerecover, namna tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Namungo kupata pointi 3, kipi kipo mbeleni?
Point 3 na mpira mwingi. Lazima uweke sawa hiyo. Ni pointi 3 na mpira mwingi, sio pointi 3 za papatu papatu. Ule mpira wa piga mbele muhimu pointi 3, Yanga tushauacha. Sasa tuko mpira burudani, unapata starehe, unapata na pointi 3. Ndio maana sisi tunasema kwa wengine mpira ni kazi, kwetu Yanga mpira ni starehe.
Mpira ni starehe.
Lazima unakuja kuburudika. Baada ya mechi ya Namungo palikuwa pana session hapa ya mazoezi leo, na wachezaji ambao walicheza walishiriki kwenye ule mchezo walikuwa na programu yao tofauti, na wale ambao hawakucheza au walicheza dakika chache wamepata nafasi ya kucheza mechi kamili leo hii dhidi ya timu yetu ya vijana. Unaweza ukaona mechi inaendelea sasa hivi na ndio imemalizika.
Ndio imemalizika.
Yanga senior team wameshinda goli 3 na tatu zote zikifungwa na Crispin Ngushi, Skudu Makudubela akiassist magoli mawili. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kutoka katika wale ambao wamecheza na hao ambao hawakupata nafasi, mwalimu anaendelea ku maintain ile fitness ya timu kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya El Merreikh. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na mapumziko. Jumatatu tutakuja hapa kuendelea na mazoezi yetu.
Nilikuwa nikitazama mechi za Yanga 2-3 hapo jana, nilikuwa nikitazama 2-3 mechi za nyuma, nigundua Yanga inacheza hata ukitoa mchezaji mmoja akitoka sabu mwingine akiingia, unaona systematic ni ile ile. Engineer Hersi Said ameleta watu hawa, na uliwahi kuzungumza ukitaka Yanga itetereke labda umchukue Engineer Hersi Said. Hiki kinachofanyika Ali, tunaweza kukizungumza kwa namna gani? Kuwa na timu ambayo leo akikosekana huyu akiwepo huyu tutaona mfumo ule ule. Hili tunalizungumza vipi?
Sisi kwanza tumeshatoka kwenye level ya kuwa na timu kauka nkuvae, kwamba leo anaanza huyu, kesho huyo huyo, akiumwa tumbo mnampa tena Flyjin aje tena acheze. Tushavuka hizo level. Sisi sasa hivi tumetengeneza Yanga yetu ipo kama uniform za shule vile. Naweza ukavaa huu ukavaa huu ukatukafanana wote. Hiyo ndio level ambayo tumeifikia sasa hivi. Na sifa kubwa katika hili tunampatia rais wetu Engineer Hersi Said, tunampatia makamu wetu wa rais na viongozi wa kamati ya utendaji, namna ambavyo wameweza kumaintain Young Africans kwenye ubora wake mpaka hapa ambako tuko msimu huu. Palikuwa pana changamoto kubwa kutoka msimu uliopita kuja hapa kwa sababu ya watu ambao wameondoka, akasema wakiondoka hawa itakuwaje maisha bila ya watu. Lakini tumeona consistency imeendelea, watu wamepatikana vizuri na imekuwa jambo zuri kwetu kwa sababu uongozi umehakikisha kuanzia kwenye benchi la ufundi kuja kwa wachezaji, kila kitu kimewekwa sawa kabisa.
Sawa. Ali, tumezungumza jana, tumezungumza juzi, tuzungumze na kapteni Nondo amerejea.
Kapteni. Kapteni. Njoo kapteni bwana.
Kapteni amekuja, lakini kwa nataka nikugusie kuhusu Attohoula Yao na statistics zake zile. Nimezungumza vizuri hapa statistics, tutalizungumza akishazungumza, akishakuja kuzungumza pia nahodha kapteni wa boli.
Kapteni bwana, watu wamemiss sana kapteni.
Uko vizuri?
Po fresh kabisa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu tena Avic Town.
Asante asante.
Umerejea.
Nimerejea.
Zungumza na wananchi, huu urejeo wako ni wa namna gani wakati huu?
Urejeo wangu ni mzuri mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu tupo vizuri salama salimini. Matatizo kidogo yameisha, kwa tumerejea na wenzangu, familia yangu. Tunaenda saka wa ushindi siku ya Jumamosi ya mechi ya marudiano tuweze kuqualify kwenda hatua ya makundi.
Mechi ya kwanza ulikuwa wapi? Ulikuwa nyumbani ukitazama namna ambavyo kule Rwanda wananchi wamefurika uwanjani, Al Merrikh anakufa 2. Ulikuwa na hali gani wakati ukitazama mchezo ule?
Nilikuwa na hali ya furaha maana ndio siku ambayo nipo nyumbani Na nimeenda kumwangalia mzee, nikaona nikaangalia mpira mwanzo mwisho, kuanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Bila shaka ushindi ule ulikuwa na faraja katika familia.
100%.
Mechi nyingine ikaja na Namungo hapa. Ulikuwa wapi ukiangalia mchezo huu?
Nilikuwa Dar es Salaam hapa, nishakuja na mzee na familia. Kwa hiyo niliangalia pia na familia yangu pia, nilifarijika pia kupata ushindi pia.
Lakini dakika zilikuwa kama nyingi hivi kwenye
Hamna, ndo katika mpira kuna challenge. Ile ni challenge ambayo tumekutana na timu ambayo ni ngumu na nzuri. Na mwalimu wake alikuwa ni mwalimu wetu pia alikuwa hapa. Yanga anaijua ndani nje. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ambayo kwa sisi tulipata, lakini vizuri zaidi kupata pointi 3. Hata iwe magoli mawili, matano, 10, lakini shida ni pointi 3. Tumepata pointi 3, goli 1, basi tunasema inshallah alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah. Kapteni, tumalizie hapa. Historia ya muda mrefu kabisa ambayo Yanga haijaweka. Siku ya tarehe 30 ni siku ambayo tumebeba ile historia ambayo tunakwenda kuiweka. Nyinyi wachezaji ndio ipo miguuni mwenu, ipo akilini mwenu. Kucheza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa ni hatua ambayo pengine kila mwananchi anatamani kufika na kucheza katika hatua hii. Niambie kama nahodha, kwa namna gani una hamu, una shauku na unafikiria kwenda kuiweka historia hii kama ambavyo umekamilisha historia nyingine ukiwa Yanga?
Historia hii kusona kwenda kwa pamoja na wachezaji na fans, mashabiki wetu wapenzi wa mpira, kwamba ni yao na matamanio yao ni kucheza klabu makundi. Lakini kama sio wachezaji tunasema kwamba 100%. Mguu mmoja ushaingia, ushaingia mmoja ushaingia mbele, bado mwingine tu kupeleka.
Mia. Ingia ndani. Okay.
Tunaomba mashabiki wetu waone kwamba kule Rwanda sisi tulikuwa wageni, lakini kama tulikuwa wenyeji. Sasa hapa tunakuja, wanakuja nyumbani, watakiwa sasa mara mbili ya ile wafirike uwanjani.
Hapa ndo nyumbani kwenyewe. Mimi nikushukuru sana na nikutakia kila laheri. Kapteni wa Kabumbu, kila laheri.
Asante, asante. Inshallah, inshallah.
Kitu nini?
Kambebe viatu kapteni.